Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumi ddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na sala na salamu za Allah zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakao fuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba nasi atujalie tuwe katika Waislamu wema hao. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaendeleza na pale tulipoishia jana. Jana tulianza kusoma mufsidatu saum au mubtilatu saum, mambo ambayo yanayoharibu funga ya mtu. Sheikh rahimahullah akawa ametutajia mambo saba. Mambo haya saba yake inakuwa ni yenye kuharibika. Mambo saba ambayo mtu akiyafanya saumu yake inakuwa imeharibika, tuyataje mbio mbio. Jambo la kwanza taja ni aljimaa, kukutana na mke wake kwa tendo la ndoa. Na jambo la pili ni mtu kutokwa na maji ya uzazi kwa kukusudia kuyatoa maji kwa njia yoyote ile. Jambo la tatu ni kula au kunywa, na jambo la nne ni kutumia kitu ambacho kina hukumu ya kula, kina hukumu ya chakula au kinywaji kama vile sindano, seumu, mambo kama hayo. Na jambo la tano tulisema ikhraju damu bilhijama, kutoa damu nyingi mwilini kama damu ya kwenda kujitolea hivi au kufanya hijama. Na jambo la tano kujitapisha kwa makusudi, mtu ambaye amejitapisha kwa kusudi saumu yake inaharibika. Na jambo la saba ni kutokwa damu ya hedhi na nifas kwa kina mama. Kwa hiyo haya mambo saba ambayo ndiyo yanaharibu saumu ya mtu, lakini kuna masharti matatu, na hapa ndipo tulipoishia jana. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa majlisi yetu ya sita, tarehe 6 mwezi wa Ramadhani, siku ya Jumamosi, tunaanza hapa kusema kwamba haya mambo saba ambayo tuliyotaja, qala la tuftiru saima illa bi thalathati shurut, haya mambo hayaharibu funga ya mtu aliyeswaumu isipokuwa kwa masharti matatu. Haya masharti matatu yakipatikana, ndiyo saumu yake inakuwa imeharibika. Kama moja kati ya masharti haya yakipatikana, kwamba saumu yake itakuwa bado ingali sawasawa. Sharti ya kwanza, an yakuna aliman bilhukmi wa aliman bilwaqt. Kwanza ni lazima mtu huyu ambaye amefanya moja kati ya hilo awe anajua hukmu, maana awe anajua kwamba hili nikilifanya saumu yangu itaharibika. Kama akiwa hajui na akafanya, ni kwamba mtu huyu anakuwa saumu yake bado haijaharibika. Pia wa aliman bilwaqt, na awe akijua kwamba hivi sasa nimo ndani ya wakati wa saumu. Sheikh atakuja kutoa mifano. Kuna inaweza ikafikia mtu akafanya moja kati ya hilo, yeye akiwa anadhani kwamba yuko nje ya wakati wa saumu, kumbe tayari wakati wa saumu umeingia. Mfano, mtu amelala akashtuka akadhani kwamba bado angali usiku, akanywa maji. Baada ya kunywa maji akabainikiwa kwamba tayari tumeingia mchana. Hapa yeye alikuwa anadhani kwamba tumo ndani ya wakati, na alikuwa hajafahamu au hajajua kwamba tayari tumeanza wakati wa saumu. Kwa hali kama hiyo saumu yake bado ipo. So hii ni hukumu ya kwanza, awe ni mwenye kujua hukumu ya kile anachokifanya kwamba kinaharibu saumu, na pia kujua wakati kwamba huyu tumo ndani wakati wa saumu. Sharti ya pili, an yakuna dhakiran, awe ni mwenye kujua au mwenye kukumbuka. Hii inakuja kwa yule mtu ambaye pengine atafanya kitu amesahau. Mtu amekula chakula akidhani kwamba hayumo ndani ya saumu, kwa hiyo saumu yake bado ipo, lakini pale atapokumbuka hivi ni wakati wa swala, wakati wa saumu, akiendelea kula saumu yake inaharibika.
Sharti ya tatu, an yakuna mukhtaran, bimaana haya moja kati ya hayo alifanya kwa kutaka kwake mwenyewe, bimaana sio mwenye kulazimishwa. Umefanya jambo hili, umekula, hakuna yule ambaye aliyekulazimisha kula, au umekunywa, hakuna yule ambaye aliyekulazimisha kula, lakini umeamua mwenyewe kwamba sasa nimeamua kula. Ukifanya hivyo saumu imeharibika. Hapa biidhnillah Sheikh atatoa mifano insha Allah ya kubainisha haya ambayo tuliyoyataja. Sheikh anasema falau ihtajaba yadhunnu anna alhijamata la tufattir fasawmuhu sahih liannahu jahilun bilhukm. Yule ambaye atakayefanya hijama, au tuchukue mfano mtu amekwenda kutoa damu nyingi, alipokwenda kufanya hivyo yeye alikuwa hajui kama kufanya hivyo kuna haribu saumu. Aliyefanya hivyo, Sheikh anasema fasawmuhu sahihun liannahu jahilun bilhukm, funga yake au saumu yake ipo sahihi, yani bado haijaharibika. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hajui hukumu ya kwamba mtu akitoa damu nyingi, akijitolea damu, kwamba saumu yake inakuwa imeharibika. Kwa hiyo mtu huyo saumu yake bado ipo sawa sawa. Qala Allahu Ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, walaysa alaykum junahun fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum, na wala hamna madhambi kwa yale mliyoyafanya kwa kukosea, lakini mnapata madhambi kwa yale ambayo mmeyafanya kwa kukusudia. Allah anasema walaysa alaykum junahun, na wala hamna madhambi kwa yale ambayo mliyoyafanya kwa kukosea pasina kujua, walakin ma taammadat qulubukum, lakini nyinyi mnachukuliwa madhambi kwa yale ambayo mliyofanya kwa kukusudia. Waqala Allah Ta'ala, Allah pia subhanahu wa ta'ala anasema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Hii ni dua ambayo aliomba Rasul sallama, ewe Allah usituchukulie madhambi kwa yale tuliyoyafanya kwa kusahau au kwa kutojua. Katika riwaya faqala Allah, Allah akasema kad fa'altu, maana nimefanya hivyo. Yani yule ambaye atakayefanya dhambi pasina kujua au kwa kusahau, huyo sintomchukulia madhambi kwa hayo. Kwa hiyo hii ni ushahidi kwamba yule ambaye amefanya kitu kama hicho bado somo yake ipo sawa sawa. Na ushahidi mwingine katika hadithi ya sahaba Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu annahu ja'ala iqalaini, iqalaini ni kama kamba mbili hivi, aswad wa abyad, tahta wisadatihi, aliweka kama nyuzi mbili chini ya mto wake. Faja'ala yanzuru, faja'ala ya'kulu yanzuru ilayhima, kawa yeye ni mwenye kula, yani usiku analala, akiamka anatizama, hajabainikiwa. Hii ilikuwa wakati ilipoteremka aya Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yatabayyana wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad, kuleni, mmeruhusiwa kula na kunywa mpaka pale utakapobainikiwa uzi mweupe kutoka ndani ya weusi. Yani, mtu anaruhusiwa kula mpaka pale ambapo atakubainikiwa kwamba kutofautisha uzi mweusi na mweusi, mweupe na mweusi. Aya hii ilipoteremka, Adi ibn Hatim akufahamu makusudio aya hii, basi ndio akachukua nyuzi mbili akaziweka chini ya mto wake, akawa anakula anatizama, anakula anatizama, yeye mpaka ukaingia wakati wa saumu akiwa ni mwenye kufanya hivyo. Yeye alikuwa hafahamu kwamba makusudio ya aya hii ni pale ambapo utapokuja weupe wa mchana na weusi wa usiku kumalizika. Tunafahamu sote kwamba mtu atapochukua uzi ni kitu kidogo, anapoweka chini ya kitanda, pengine katika nyumba ina giza, kutofautisha ukiwa ndani ni vigumu, lakini kilichokusudiwa hapa ni pale ambapo alfajiri inachomoza na usiku unamalizika. Bimaana hapo ndipo mtu anakuwa amemaliza muda wake wa kuruhusiwa kula unakuwa umemalizika. Kwa hiyo Adi alipokuwa akifanya hivyo radhiallahu anhu, yeye aliendelea kula mpaka hadi wakati wa kujizuia alikuwa bado hajabainikiwa kutofautisha uzi mweusi kwenye uzi mweusi. Akaendelea anakula mpaka alipofika katika wakati wa saumu. Alipoamka asubuhi, akaenda akamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yale aliyoyafanya. Mtume akamwambia, la, innama dhalika bayadu nahari wa sawadu llail. Mtume akamwambia kilichokusudiwa katika aya hii ni weupe wa alfajiri, yani pale alfajiri inapochomoka na weusi wa usiku kumalizika, hapo ndipo, huyo ndio muda wa mwisho ambao mtu anaruhusiwa kula. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafahamu kwamba Adi alikula hadi wakati ambao ulikuwa umekwisha anza, wakati wa saumu umeanza, yani alikula hata baada ya alfajiri kuchomoza, lakini Mtume hakumwamrisha kwamba hii saumu ya leo utailipa. Mtume alifahamu fika kwamba leo sahaba wake huyu alikula mpaka wakati wa kukataza, yani aliingia kula hadi wakati wa saumu ulipokuwa umeanza, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakumwambia kwamba siku hii ya leo utairejesha. Kwa nini? Kwa sababu Adi alikuwa hajui hukumu, alikuwa hajui hukumu na alifanya jambo hilo pasina kujua. Kwa hiyo ikaonyesha kwamba mtu anapokuwa katika haya masaba ambayo tuliyoyataja, akifanya moja miongoni mwayo pasina kujua, somo yake bado ipo sawasawa. Shekhe anatoa mfano mwingine, walau akala yadhunnu anna alfajra lam yatlu au anna ash-shamsa qad gharabat thumma tabayyana khilafu dhannihi fasawmuhu sahih, yule ambaye atayekula akidhani kwamba alfajiri bado haijachomoza. Mfano mtu amelala, ameweka mapazia kwenye nyumba yake, bado kuna giza. Aliposhtuka pengine hakutizama saa, kaamka akaenda akanywa maji, lakini akabainikiwa kwamba tayari asubuhi imefika au tayari alfajiri imechomoza, sema saumu yake ni sahihi. Na hali ya pili, waman akala wayadhunnu anna shamsa kad gharabat, yule ambaye atakaye kula huku akidhani kwamba jua tayari limekwisha zama, lakini akabainikiwa kinyume na hivyo. Mfano, mtu anaweza kuwa amelala ndani, amelala chumbani, amefunga marido, aliposhtuka akaona giza. Alipoona giza akadhani kwamba kwa hali hii jua linaweza kuwa limekwisha zama, limekwisha zama. Kwa hiyo akaamka akanywa maji au akafuturu. Kisha baada ya hapo kufungua mapazia, anaona kwamba jua bado halijazama. Yeye alipokula alikula anajua kwamba jua limekwisha zama, lakini baada ya kubainikiwa kwamba bado halijazama. Au wakatoa mfano mwingine, mtu anaweza kuwa pengine wakati wa mawingu, kuna mchana jua likawa limepotea, pakawa pameingia kama giza hivi, giza likatanda. Yeye akadhani kwamba tayari jua limezama, akawa amekula. Kisha baada ya hapo yale mawingu yakaondoka, jua likawa bado halijazama. Madamu mtu huyo alikula katika nia yake au katika moyo wake, katika nafsi yake anafahamu kwamba jua limekwisha zama, na kumbe bado hakika wenyewe somo yake haijaharibika, kwa sababu alifanya hilo pasina kujua, na alikuwa anadhani kwamba wakati wa saumu tayari umemalizika, na kumbe bado haujamalizika. Kwa somo yake bado ipo sawa. Na hili linapokelewa katika Sahih al-Bukhari, Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anha anasema, qala aftarna fi ahdi an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi yawmi ghaimin thumma tala'at ash-shams. Nasema tulifuturu, tulikula katika kipindi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika siku iliyokuwa ya mawingu, kisha baada ya hapo jua likachomoza. Yani tuliona mawingu tukadhani kwamba tayari muda wa kufuturu umefika, tukaanza kula mchana, tukaanza kufuturu. Tulipofuturu baadaye tamaki hivi jua likawa limechomoza. Ni kwamba yale mawingu tulidhani kwamba jua tayari limezama, kumbe bado lilikuwa halijazama.
Ukawa ni mwenye kufuturu, lakini baadaye jua likawa ni lenye kuchomoza. Nasema walau kana alqada'u wajiban labayanahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lianna Allah akmala bihi ad-din walau bayanahu wala bayanahu sallallahu alayhi wasallam ولو بينه صلى الله عليه وسلم لنقله الصحابة لأن الله تكفل بحفظ الدين. Nasema lau kama kuilipa siku hiyo ingekuwa ni wajib kwa wale masahaba ambao waliokula siku hiyo au walioweza kufuturu huku wakidhani kwamba jua limezama, basi kama ingelikuwa ni wajib, Mtume angelibainisha hilo, kwa sababu Allah tayari alikamilisha dini kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na anasema walau bayanahu, na lau kama mtume angebainisha hilo, basi masahaba wangelinukuru jambo hilo, wangelizungumzia jambo hilo, kwa sababu Allah amekwisha jipa, alichukua ahadi kwamba yeye atailinda dini yake. Kwa hiyo lau kama ingelikuwa ni wajibu, mtume angewaambia lazima siku hii mtailipa, na mtume angeliwaambia, masahaba wangenukuru jambo hilo, wangefahamisha kwamba siku fulani tulikula, kama alivyosema Asma, tulikula siku fulani, siku hiyo ilikuwa na mawingu, baadaye tukaona jua linachomoza. Lau kama mtume angeliwaambia walipe siku hiyo, wailipe, angetaja haya maneno ya Asma, na mtume baada ya hapo alituambia tu tuilipe. Lakini kunyamazia jambo hilo kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaambia kwamba wailipe siku hiyo, kama ingelikuwa hivyo wangefahamisha. Kunyamaza kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ilimaanisha kwamba saumu yao iko sawasawa, kwa sababu kile ambacho walichokifanya walikifanya bila kujua, walidhani kwamba wakati wa saumu umekwisha malizika. Naam. Na walau akala nasiyan annahu saimun lam yuftir, na yule ambaye atakayekuwa amesaumu akala huku amesahau, pia saumu yake bado ipo sawasawa, kutokana na maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, man nasiya wa huwa saimun fa akala au shariba falyutimma saumahu fa innama at'amahu Allahu wa saqah, yule atakayesahau ilhali amesaumu akala au akanywa, basi atimize saumu yake, aendelee na saumu yake. Hakika Allah si vinginevyo, Allah ndiyo ambaye amemlishiza na ndiyo Allah amemnywesheza. Kwa hiyo saumu yake bado ipo sawasawa, na kile ambacho alichokifanya ni kwamba hii inakuwa ni takrima ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake huyo, na saumu yake bado ipo sawasawa. Kuna masala ambayo wametaja baadhi ya wanazuoni. Je, mtu anapomuona mtu katika mchana wa Ramadhani anakula kwa kusahau, je, wale ambao tuliokuwa pembeni tunamkumbusha au tunamwacha? Dhahiri ni kwamba tumkumbushe, ni vyema tumkumbushe kwamba leo ni tupo katika wakati wa saumu, ili aweze kuacha. Kuna baadhi ya elimu walifahamu maneno wakasema, fa innama at'amahu Allahu wa saqah, hakika huyu amelishizwa na Allah subhanahu wa ta'ala na amenyeshezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maadamu hii ni takrima ya Allah, sisi ambao tuko pembeni tusimkumbushe, tumwache aendelee kula mpaka pale ambapo atapomaliza. Akikumbuka yeye mwenyewe fabiha wa neema, kama hakukumbuka, akikumbuka ameshamaliza kula, ya Allah, huyo atakuwa amepata takrima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kauli sawasawa ni tumkumbushe, sababu amesahau, na yule ambaye alisahau tumeamrishwa tumkumbushe, tumzindue kwa kile ambacho anachokifanya. Naam, sharti ya tatu, walau ukriha ala al-akli, yule ambaye atakayelazimishwa kula mchana, yule ambaye atakayelazimishwa kula, mathalan sehemu fulani umetishiwa maisha yako kuharibika, kama haukula mchana unauawa au unawekwa jela au unaadhibiwa au ukalazimishwa kula mchana ukala, hapo unakuwa wewe ni mukrah, umetezwa nguvu, umelazimishwa. Ukila saumu yako bado haijaharibika, utakuwa sababu umekula bila kukusudia, umelazimishwa. Au tamadmada fataharaba almau ila batnihi, au mtu anaweza kuwa pengine anataka ametawadha kisha akaweka maji kinywani chake, maji yakapenyeza yakafika mpaka tumboni kwake bila kukusudia. Mtu ameweka maji puani au kinywani wakati wa kutawadha, maji yakapenya yakafika tumboni. Na tumeambiwa katika mtu anapokuwa amesaumu asiingizi maji kwa nguvu, asiingizi maji kinywani kwake au puani mwake kwa nguvu. Lakini amefanya hivyo, maji yakapenyeza mpaka tumboni mwake. Au qattara fi ainaihi, au mtu akaweka matonye ya dawa machoni kwake, fataharaba alquturi ila jawfi, yakapenya hayo matonye ambayo aliyoweka mpaka tumboni mwake. Au ihtalama faanzala maniyan, au yule mtu ambaye atakuwa amelala mchana akajiotea na akatokwa na maji ya uzazi. Anasema yote fasawmuhu sahihun, mtu huyo saumu yake bado iko sahihi. Fi dhalika kulli, katika mambo yote hayo, liannahu bighairi ikhtiyar, kwa sababu haya yote ameyafanya pasina na kukusudia, pasina utashi wake. Mambo haya yamemfikia pasina yeye kuyafanya hayo, huku akiwa ametaka kuyafanya hayo. Kwa hiyo mtu ambaye atakayelazimishwa au ametawadha maji yakapenya kinywani, au ameweka dawa machoni, maji dawa ile ikapenyeza mpaka tumboni mwake, au amelala akajiotea, katika hali zote hizo saumu yake ipo sawasawa, sababu haya ameyafanya pasina kutaka kwake au pasina kukusudia. Na haya yote unaona kwamba ni huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Yule ambaye amelazimishwa, haikuwa utashi wake kufanya hivyo, lakini amefanya hivyo kwa sababu ya kuhofia maisha yake, kusalimisha maisha yake. Kwa hiyo huyo bado amesamehewa, na haya dalili zipo nyingi, hata Qur'ani kaja kwamba hata yule ambaye atakayelazimishwa amkufuru Mwenyezi Mungu, akimkufuru Mwenyezi Mungu kwa kulazimishwa kuhofia maisha yake, lakini moyo wake bado unamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilo halihesabiwi kwake. Na pia yule ambaye aliyelala, kama hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rufia alqalam an thalath, kalam imeinuliwa kwa watu watatu hawaandikiwi madhambi. Mtume akasema wanaimu hata yastayqidh, yule ambaye aliyelala mpaka pale atapoamka. Kwa hiyo haya yote sheria inasema kwamba mtu huyo saumu yake bado iko sawa sawa. Naam, wala yuftiru saimu bisiwak bal huwa sunnatun lahu wa lighairihi fi kulli waqtin fi awali nahari wa akhirihi. Wala mtu atapokuwa amepiga mswaki saumu yake haiharibiki. Sheikh anasema bali ni sunna, ni sunna kwake na kwa mwingine, na katika kila wakati mtu anaweza kaswaki, iwe mwanzo wa mchana au mwisho wa mchana. Kwa sababu kuna Sheikh kaja mwisho wa mchana, kuna baadhi ya kauli kwamba inapofika baada zawal, baada ya wakati wa dhuhuri, kwamba wakati huyo haifai kuswaki. Sheikh anasema kwamba inajuzu kuswaki mwanzo wa mchana au mwisho wa mchana, na ni sunna kwa mtu kupiga mswaki. Inshallah kesho tutataja baadhi ya mambo ambayo hayaharibu saumu. Tutakuja kuwataja mtu kuswaki kwa kutumia dawa ya mswaki na mengine inshallah. Haya tutayafanya kwa kikao cha kesho. Ashyaun au umur la tufsidu as-sawma au umur yadhunnu an-nas annaha tufsidu as-sawm wa laysa bimufsidati, mambo ambayo watu wanadhani kwamba yanaharibu saumu na ilhali huku hayaharibu biidhnillah taala. Kwa hiyo anasema kwamba kuswaki hakuharibu saumu. Wayajuzu lisaimi an yafala ma yukhaffifu anhu shiddata alhari wal atash, na inajuzu kwa aliye saumu kufanya jambo ambalo linaweza kumpunguzia uzito wa joto na kiu, katabarudi bilmai wa nahwi, kama mtu kujimwagia maji, pengine kuchukua kitambaa joto kali, kitambaa cha maji kuweka kichwani, sehemu ambapo panaweza kuwa kuna joto kali, au pengine kuna joto mtu kutumia pengine Kutumia feni ventilateur. Kwa hiyo inajuzu kwa mtu aliyesaumu kutumia kitu ambacho kinaweza kumpunguzia uzito wa joto au kiu. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yasubbu al-ma'a ala ra'sihi wa huwa sa'imun min al-'atash. Hakika Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akijinyunyuzia maji kichwani mwake ilhali amesaumu kutokana na ukali wa kiu. Alikuwa akichukua maji anaweka kichwani mwake ili yampunguzie uzito wa kiu ambacho alikuwa anakihisi, na alikuwa akifanya hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilhali hali amefunga. Waballa Ibn Umar radiyallahu anhu thawban faalqahu ala nafsihi wa huwa saim, na Ibn Umar radiyallahu anhu aliyoweka nguo yake kisha akaiweka mwilini mwake ilhali amesaumu. Alichukua nguo, kitambaa cha maji, akaweka kwenye kitambaa, akaweka kwenye maji, kikapata ule ubaridi wa maji, kisha akaweka mwilini mwake ili kupunguza joto aliyokuwa akihisi, na alifanya hivyo ilhali akiwa amesaumu. Haya ni yale ambayo kuna baadhi ya watu walikuwa wakifanya wakidhani kwamba ukifanya hivyo saumu yako unakuwa umeharibu. Nakwambia usikae chini ya kivuli kama umesaumu, wewe tembea tu kwenye jua. La, unaruhusiwa kufanya kitu ambacho kitakusaidia kupunguzia uzito wa joto au uzito wa kiwi, na ukifanya hivyo saumu yako bado ipo sawa sawa. Sheikh anasema wa hadha min al-yusr alladhi kana Allahu yuriduhu bina walillahi alhamdu wal minnati ala ni'matihi wa taysirihi. Na haya yote ni katika wepesi ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatutakia. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa neema zake na wepesi ambao ametufanyia ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika ibada hii ya saumu na pia ibada zingine zote. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatutakia wepesi katika sheria ambazo alizotuwekea, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hajaweka sheria kwa malengo ya kutuadhibu abadan. Allah ameziweka sheria kwa yale ambayo binadamu anaweza, na katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka liko nje ya binadamu. Katika sheria kuna kitu wanakiita taklifu almukallafu ma la yutaq. Hicho kitu hakuna. Hakuna kitu ambacho sheria imemwekea binadamu kwa kama Muislamu akiwezi, lakini inawezekana kwa afad, inawezekana mtu mmoja kutokana na hali ambayo imemfikia yeye akawa kwa wakati huyo haliwezi jambo hilo, na ikiwa kwamba yeye mtu huyo mmoja atakuwa haliwezi jambo hilo, sheria inamuondolea hiyo hukumu. Na kama tulivyotaja jana, mtu atakuwa au juzi, mtu ambaye atakuwa ni wajibu kwake kusaumu, lakini kutokana na hali yake ya maradhi hawezi kumudu kusaumu, sheria inamuondolea hukumu ya kusaumu, inamuelekea jambo, inamuelekea kitu kingine. Na yule mtu ambaye sheria imemlazimisha mtu kusaumu akiwa na akili zake timamu, lakini akiondokewa na akili akawa hadiriki tena jambo, sheria inamuondolea hukumu ya kuswali, kuswaumu na mengine yote. Kwa hiyo sheria hakuna kile kitu ambacho sheria imekiweka wala waja wa Allah hawaliwezi jambo hilo abadan, hicho hakuna. Lakini akipatikana mtu mmoja ambaye hali yake haimruhusu kufanya jambo hilo kwa hali iliyomtokea, tunasema sheria inamuondolea uzito wa jambo hilo na inamwekea lingine. Na mifano hilo ni mengi sana, ni nyingi sana. Tunachukua mfano alqiyam fi sala, kusimama katika swala ni nguzo katika swala, ni lazima mtu aswali amesimama, lakini pale ambapo atapokuwa hawezi kusimama, kwa hiyo kusimama kwake, hukumu ya kusimama inakuwa imeondolewa, anaswali amekaa. Na ikiwa kwamba kuswali kwake hawezi kusali amekaa, basi ataswali hata mustalqiyan ala dhahrihi, amechegamia mgongo wake. Almuhim kile ambacho hakiwezi sheria imemuondolea. Na pia hivyo hivyo sheria inasema mtu anapotaka kuswali lazima atawadhe. Ikiwa kwamba hawezi kutawadha, pengine kwa maradhi ambayo akiagusa maji yatamletea matatizo zaidi katika kiwiliwili chake, sheria inamwambia tayammam, tayammam na swali. Au sheria imekwambia osha kiungo fulani, mkono mathalan, lakini mtu huyo mkono wake umekatika, kwa ule mkono ambao hauna, sheria haiwezi kuambia upitishe, la, madamu mkono hauko. Idha kuna kauli unasema idha dhahaba ma wahab sakata ma wajab, kile ambacho Allah alichokuzawadia kikiondoka na kile ambacho Allah amekulazimisha kupitia kiungo hicho, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondolea hukumu hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna wepesi mwingi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kwamba al-ikhtiyar, tufanye matendo huku tukiwa tumekusudia wenyewe bila kulazimishwa. Tunapolazimishwa, ni maana kile yale matendo hatuchukuliwi madhambi kwa yale ambayo tutakuwa tumefanya kwa kulazimishwa. Kwa hiyo leo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala tumemalizia hapa, tumetaja yale ambayo yanaharibu saumu na masharti yatakapokuwa yamekamilika, ndiyo saumu hiyo inakuwa imeharibika. Tumeona wepesi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika dini yake. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma wake na neema zake nyingi juu yetu aweze kutukubalia ibada zetu na atusamehe madhambi yetu na atujalie katika waja wake wema na atujalie katika wale ambao saumu siku ya Kiyama itakuwa ni shafia kwao, na Allah atuingize katika mlango wa Rayyan ambao Allah ameuandaa kwa wale ambao ni wenye kudumu na kufanya ibada hii ya saumu. Ewe Allah, tukubali dua zetu, tusamehe madhambi yetu, tupe yote ambayo tunayokuomba kwa uwezo wako na utukufu wako. Wewe Allah, wewe ndio mweza wa kila kitu, wewe ndio Mola wetu na sisi ni waja wako, sisi ni waja wako, madhambi yetu ni mengi, tusamehe ewe Allah madhambi yetu yote na utupe kuwa mwema sisi na wazazi wetu na ndugu zetu Waislamu wote kwa ujumla. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi